Wacha tuenjoy. I love you Yanga. GSM, Sport Pesa, Taifa Gas, Maji Afya, Azam Media, fantastic. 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 Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, yani ile timu ambayo nilikuwa naitarajia katika mioni wangu, mioyo ambayo nilikuwa namtafuta sana tangia kwenye ligi kuu Tanzania bara almaarufu VPL, nikamtundika bao 1-0 leo, goli ambalo lilofungwa na Deus Kaseke.
Yes.
Sawa. Nikarudi hapa kwenye Mapinduzi Cup, mechi ya kwanza nilikutana na Mlandege
Na Jamhuri.
Na Jamhuri,
Jamhuri.
Ewa.
mechi ambayo tukatoka suluhu.
Katoka Sudos.
Mechi ambayo iliyofuata tukakutana na Mungu ambaye anakutana leo, anakutana na Alice Mlisa ambao pakiwa na timu nyepesi pembeni Nyau ambaye nikaikunguta bao 1-0.
Na huyo AK. Oh yes.
Mechi ambayo nikaingia nusu finali nikakutana Azam. Azam sio timu ambayo ya kuibeza, sio timu ya kuidharau, kwa sababu tangia Azam ipande imepanda ligi kuu mwaka 2007 2008 imechukua ligi kuu Vodacom Tanzania bara.
Ewa.
Sawa, kwa misimu iliyofuata wakafuata Simblisi, sawa, akachukua ubingwa mwaka 2010. Iliyofuata wakafuatia Dar es Salaam Africans 2011 12 ikachukua mpaka misimu ambayo iliyofuata Dar es Salaam wakaja akachukua. Kwa kwamba Azam si dharau, Azam ni ambayo timu nzuri. Kwanza kikubwa zaidi kwamba Azam amecheza mpira mzuri. Sawa, Yanga amecheza mpira mzuri kwa sababu kikubwa zaidi kutokana kuna kitu ambacho siwezi kuilaumu labda klabu yangu au siwezi kulaumu kocha au siwezi kulaumu benchi la ufundi. Sababu hii mechi unajua siku zote Yanga huwa tunadharau. Nakumbuka kipindi kilikuwa mwaka juzi, katika mwaka jana mwaka juzi Yanga tukaleta kikundi Osi ambayo tukutana na Simba tulipiga chini goli 2 au kuendelea mbele. Sasa Mapinduzi ni sehemu ambayo sahihi unajiwekea kwanza heshima, kwa sababu rais alokuwepo huku na rais ambao Tanganyikeni ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ina maana tukijenga heshima huku na tukipeleka heshima kule inakuwa kitu hichi kimoja. Lakini Yanga kuna kitu ambacho mpaka leo mimi najilaumu na walaumu kikweli, nizungumze kibinafsi ambao kitu cha kwanza. Unajua tunapokutana mashindano kama haya tupange full ndonga, full muziki. Kama Azam ona wachezaji wengi wameitwa kina Shua Boy kina nani wote kwenye timu ya taifa wao. Sawa. Kina Simba huku, kina Simbrisi wote wako timu ya taifa. Na Yanga kwa wachezaji wa timu ya taifa tunao. Sawa. Lakini kikubwa kwamba yale ni mashindano ambayo yanaweka heshima. Yaani mashindano ambayo yanaweka heshima. Heshima je, tufanyeje? Tuweke muziki. Sawa. Unajua timu ya taifa sio, yani kocha akifika kule anakupa maelekezo. Bwana wewe sikiliza, fanya hivi, hichi fanya hivi. Lakini kikubwa zaidi lazima waitumikie timu ya klabu. Je, umetumikia vipi? Itumikie ipasavyo. Ambao kama umeona Yasini Mustafa katumikia vizuri na wachezaji wengi wametika timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa zaidi nawarudikia Yanga kwamba tusidharau Mapinduzi Cup. Hii ni bonanza ambayo inaleta heshima Tanganyikeni na huko Zanzibar kwa sababu wote ni wamoja.
Sawa, wakati kocha anazungumza na vyombo vya habari alieleza kwamba pengine fainali tusitegemee kuweza kuona sura mpya, wachezaji wale wale ambao atakaweza kuwatumia, na akaeleza sababu za majeruhi wakina Antibiotics, sambamba na wachezaji wengine ambao wako katika timu ya taifa. Kama mashabiki, labda mazungumzaji kwa kikosi hiki ambacho mkiona leo na ndio ambacho mtarajia kuweza kuona katika hatua fainali.
Kwanza ndio maana nikasemaje kuna kitu nirudie nyuma. Yaani unajua siku zote katika uboreshaji wa timu na uboreshaji wa mazoezi ambaye anaijua ni kocha. Kwa kocha aliangalia akaona mfumo huu ambao utanifaa kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Kwa mimi niwaambie wana Yanga na benchi la ufundi kwamba mechi tunakutana na Simba. Simba ni timu na Simba kati Simba na Mungu. Na Mungu ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Kwa mimi nachoomba baada ya mechi ya kesho ambayo tutacheza na Kongo kule Dar es Salaam, sawa. Kwa mimi nachoomba kwamba kocha angalie kama kuna upungufu fulani amlete mchezaji fulani, amlete fulani, sio paka wote, yani fulani fulani walete baada ya mechi. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba kocha angalie mfumo fulani, maana timu zinapokutana hivi zinaubishana kama tunavyokutana. Umefungwa umefanyaje? Kwa hiyo tutengeze heshima. Mimi nachoomba kwamba kocha Kaze ajenge hekima Dar es Salaam Africans, tupate ushindi, tuchukue kombe la Mapinduzi. Sawa, ndio heshima ambayo moja, kwa sababu tangia mwaka 2007 tumechukua kipindi kile tunacheza na Mtibwa mpaka heshima tumepata. Wenzetu tunachukua kombe Simba si chini ya mara 4 au mara 5. Kwa hiyo sisi tutengeneze heshima yetu kwamba leo, yani Jumatatu tunapokutana tupange full muziki.
Jina langu la ukoo ni Nyambese Mwita Wambula. Jina la dini Anuari Mwita Wambula.
Alimaarufu Kigelegele Yanga, jina nililopata kutokana na uhamasishaji wangu, staili yangu pendwa ndani na nje ya nchi, hadi kwa wapinzani au Wasimbilisi au Mikia wanapenda, sio uongo, wanakubali na wanatamani wangekuwa na watu kama sisi, wangekuwa na mtu kama mimi, lakini imeshindikana. Vitu vizuri vipo jangwani. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa hii karama, aliye, unajua hapa duniani kuna vipawa vya aina tofauti tofauti. Hapa duniani kuna watu ni wateule katika kutumikia watu kwa sekta fulani. Mimi naweza nikasema na mimi ni mteule wa Mwenyezi Mungu niliyeletwa duniani kwa ajili ya kuwatumikia wana michezo, hususan Young Africans na wale wengine wanakuwa wanatabasamu kupitia mimi kusawazisha swala la michezo kutokuonekana ni vita, kutokuonekana swala la michezo kuonekana labda ni ugomvi. Kwa mfano nikija kwenye timu ya taifa, kuna jambo nilikuwa nalililia sana. Leo hii nimeona kweli lile wazo nililolitoa limeshughulikiwa. Nilisemaga ili tuweze kufanikiwa katika timu ya taifa ni lazima tunapoelekea katika mchezo wa timu ya taifa waitwe wasemaji wa vilabu vyote viwili au na zaidi, vilabu mbalimbali, wasemaji wale wanaofahamika, kwa sababu wale ndio wanaotumika kujenga au kubomoa timu ya taifa. Leo hii nimeshuhudia Antonio Nugaz kakaa sambamba na Haji Manara, msemaji wa Simba wa Mikia, kweli, lakini lugha yao ikawa ni hii, ni moja. Nasema nawashukuru sana TFF, nawashukuru sana nashukuru kwa kukubali mawazo yangu, nawashukuru sana na naomba waendelee na kuzingatia hili swala lisiwe ni leo tu, ila mpaka mashindano yanayokuja kwa ajili ya timu ya taifa liwe endelevu, waitwe Nugaz, Manara na wengine wengi, akina Tobias Kifaru, akina nani huyu wa Ruvu Shooting Masao Bwire, wasemaji mbalimbali wakusanywe pamoja. Nashukuru sana na soka letu la Tanzania litasonga mbele. I love you Yanga. I love you Tanzania. I love you Zanzibar. Tumekuja kweli, Zanzibar ni wakarimu sana. Zanzibar ni wakarimu sana. Shoki shoki zipo. Jamani, shoki shoki zipo. Zipo. Shoki shoki zipo. Zipo. Kweli nashukuru sana Zanzibar, tumepata matunda shoki shoki, amani na upendo ndio utatawala. Neno la mwisho, shabiki yoyote unapoingia uwanjani, ninakuomba unapokaa uwanjani shiriki nawe katika dakika 90. Kama huwezi kupiga kelele au maneno haya tunapokuwa tunaongeaga ongeaga sisi au vitendo, piga hata dua. Mpira wa michezo au mchezo wa mpira una mambo mengi. Maisha tumoshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.